Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nishare na wewe ujumbe mzuri kabisa wa neno la Mungu wakati huu. Nataka nikushirikishe ujumbe mzuri kabisa ambao unasema maisha mapya ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nataka nizungumze na wewe. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Nataka niseme nawe kwamba ukishamwamini Yesu Kristo ukaingia ndani yake, anakugeuza, anakubadilisha na kuwa mtu mwingine. Wale waliokuwa wakikufahamu zamani wanaanza kukuona ni mtu wa tofauti kabisa. Yale maisha yako ya zamani ambayo yalikuwa hayaeleweki, lakini ukishamwamini Yesu Kristo anayabadilisha, yanaanza kueleweka kwa watu. Na unaweza ukaona katika Biblia, katika Samueli wa kwanza ile sura ya 10 ukianzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 11 utaona habari ya kijana mmoja anaitwa Sauli mwana wa Kishi, ambaye Biblia inasema katika Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba na Roho wa Bwana atakujilia juu yako kwa nguvu, kisha utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ukiendelea ule mstari wa 10 mpaka wa 11 Biblia inasema ya kwamba huyu Sauli mwana wa Kishi akakutana na manabii. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akaja juu yake, akageuzwa kuwa mtu mwingine, akaanza kutabiri kama wao, akawa miongoni mwa wale manabii waliokuwa wakitabiri. Na Biblia inasema ya kwamba wale watu waliokuwa wakimjua wakaanza kusema, huyu si Sauli mwana wa Kishi, amewezaje kuwa nabii kama hawa wengine? Nataka niseme kitu kimoja ya kwamba unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakugeuza kuwa kiumbe kingine. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha pia katika Luka ile sura ya 19 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 utakutana habari za mtu mmoja anaitwa Zakayo aliyekuwa ni tajiri mtoza ushuru. Biblia inasema ya kwamba alitafuta sana kutaka kumuona Yesu ni wa namna gani, asiweze kwa sababu ya kizuizi cha umri wake, kwa maana ya kimo chake, lakini akatafuta njia ya kumuona Yesu, akapanda juu ya mti mkuyu. Na Biblia inasema ya kwamba alipopanda juu ya mti mkuyu, kwa sababu Kristo alijua nia ya Zakayo, Biblia inasema ya kwamba akapita katika ile njia ambayo ni katikati ya Yeriko, akamuona Zakayo juu ya mti, akamwambia shuka, maana leo imenipasa kuwepo nyumbani mwako. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaenda pamoja na Zakayo katika nyumba yake. Na nini kilitokea kwa Zakayo baada ya kukutana na Yesu? Biblia inasema ya kwamba Zakayo akasema, nusu ya mali yangu nitawagawia maskini, na ikiwa kuna yote nimemnyang'anya mtu mali zake kwa hila nitamrudishia. Nataka niseme nini? Ukikutana na Yesu akaingia katika maisha yako, unabadilishwa kuwa mtu mwingine. Na unaweza kuona pia hata kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Filemoni, waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza na huu mstari wa 10 na 11 Biblia inasema ya kwamba nikianzia mstari wa 9 na